Ni udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Life TV. Siku nyingine nzuri kabisa, Alhamisi ya Februari 24, na kukaribisha kwenye udondozi. Tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Lakini nikukumbushe, kama wewe ni mpya, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na tuanze udondozi kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi wamdaka kigogo Chadema. Ni muda mfupi baada ya DPP kumfutia kesi mahakamani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Samia ataja sababu kuanzisha shule ya uongozi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Wadau wa madini waibua mambo 9. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika DPA yaeleza kiini kero usafiri Nyasa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. TADB kuwezesha wajasiriamali. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kesi ya bilionea Msuya, korti yapokea maelezo yake. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika TANESCO kuja kivingine kuweka umeme kama kingamuzi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Miaka 20 ya benki ya DCB. Undani wa taarifa hii pia upo katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo pia gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia agiza vijana wawekwe sawa kiitikadi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika jela miaka 60 kumbaka kikongwe kumvunja mgongo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika TANESCO yaja na mwarobaini wa rushwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yataja udhibiti bei ya mafuta ya kupikia. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sekta ya madini inakuwa kwa kasi Majaliwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mzee wa baraza, kesi ya bilionea Msuya augua yahairishwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, historia nyingine CCM vyama rafiki. Mwenyekiti wa CCM Rais Samia azindua shule ya uongozi, avitaka vyama tawala vilivyopigania ukombozi kuonesha njia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Asema shule hiyo itafanya kazi ya kuwatengeneza wakuu wa taasisi na kujenga ushirikiano sekta za kimkakati ndani na nje ya nchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Makatibu wakuu wakubaliana. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Tanzania sasa kutangaza bidhaa za kilimo Dubai. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Majaliwa aagiza udhibiti mkali utoroshaji wa madini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika sababu benki kuongezeka Zanzibar yawekwa hadharani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika wanawake wapewa mbinu kuzikinga familia zao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ukraine kuondoa raia wake Russia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Uhuru katika ukurasa wa mbele limeandika 5, idadi ya vyama vyenye historia ya ukombozi inayoviunganisha. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye limeandika siri ya hasara ATCL hadharani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya mke wa bilionea Msuya bado ngumu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Serikali yafafanua kuhusu kichwa cha treni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Uganda kutoza faini wasiochanja COVID-19. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Wazazi kikaangoni utoro wa wanafunzi. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni ripoti maalum, bei ya gesi haikamatiki. Habari katika ukurasa wa pili.
Samia ataja malengo chuochauongozi, habari ni katika ukurasa wa pili. Mahakama ya mwachia huru kigogo Chadema, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wazazi wasakwa, wanafunzi 436 kutoripoti shule kidato cha kwanza, habari ni katika ukurasa wa tatu. Katika michezo, gazeti Nipashe limeandika Tuche atoa sababu Lukaku benchi UEFA, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Dewji aionya Simba Sports Club CAF, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Alhamisi leo, nikianza na gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenyewe limeandika Sakho tunawapiga Mkude awawahi Berkane bosi Barbara Tamba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kwani nyie mlifelije? Mayele atupia apewa ng'ombe, Fei afunga bao la mkono. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo yakiwa ni Yanga 2 Mtibwa 0, mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Manungu Complex. GSM TFF bado ngoma ngumu, Most Wanted mastriker wanaosakwa kinoma Ulaya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sangoma wa Simba alia kutapeliwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi Kuu Bara kesho Ijumaa ni Geita Gold vs Namungo, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Nyankumbu. Lakini pia gazeti hili limeandika ni Arsenal vs Wolves, ni Premier League leo Alhamisi uwanja wa Emirates, mchezo utapigwa saa 4 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, asikwambie mtu Yanga tamu yatafuna mfupa uliowashinda Simba, Said wafanya balaa, Fiston Mayele akabidhiwa ng'ombe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yazidi ujanja Berkane, yabadili kambi Morocco, kocha Yanga aitabilia makubwa. Lakini pia gazeti hili limeandika Adebayo amchomoa mkongo Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra. Lakini pia Sport Extra likiandika ratiba hapa, Napoli vs Barcelona ni leo Alhamisi saa 5 kamili usiku. Chelsea vs Liverpool ni Jumapili saa 1 na dakika 30 usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti Alhamisi ya leo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya.